Shalom. Karibu sana kwenye hii channel. Utajifundisha mengi, utapata maarifa katika ulimwengu wa rohoni ambayo haukuwa umefunuliwa na mtu yeyote. So Roho Mtakatifu ndiye anayefunua. Yeremia 33 mstari ule wa 3. Tumuite naye atatuitikia, atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. So mimi ni mtumishi wa Mungu. Karibu we kama ni mgeni karibu, we kama ni mwenyeji pia karibu. Ninakukaribisha sana, tuendelee pamoja kujifundisha. Maana hata mimi ninapoanza kukaa hivi kurekodi, mimi ni chombo, kuna roho ambaye anaongea ndani yangu. So inanilazimu, kuna vitu zingine pia niko katika trap ile ile. Niko ndani, ninafanya hayo mambo. So inabidi pia mimi nijifundishe kutoka katika somo hili ambalo nilikuwa ninalitengeneza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kabla niende mbali, ningependa kumwalika Roho Mtakatifu ili atawale kwa maombi tu mafupi. Bwana Yesu Mtakatifu uishie, uketie mahali pa juu sana, mahali pako pasiri katika kiti cha enzi. Ninalihimidi jina lako, ninalibariki. Mtakatifu, hakika nimeona mkono wako. Baba, imekugharimu mimi kuamka, imekugharimu msikilizaji huyu kuamka na kuiona siku ya leo. Baba, kuna wengi walitamani lakini hawajawezeshwa. Sio eti sisi ni watakatifu sana ama tuko na haki, sisi ni watenda dhambi. Maana tangu Adam na Eva wafanye kosa lile la kutii mwovu na kutokutii, dhambi iliingia duniani. Tunatembea katika dunia iliyojaa unajisi, mambo mabaya, shetani ndiye mtawala. Mungu huyo tunapowaza tu, wakati mwingine tunajipata tumekosa. Baba, tusamee, ututakase. Tusamee, ututakase. Baba, kaa nasi, tusaidie. Roho Mtakatifu, kaa nasi utusaidie. Maana ni mengi na makubwa katika dunia hii, tunapata mengi, tunapata mateso mengi, lakini hatufi moyo. Kuna traps, kuna mitego mingi ya kutoka kuzimu, kupitia kwa nguo, vyakula, kila aina ya kitu, mafuta tunayojipaka, ma perfume, shower gels, kila ni product inayotoka sasa ni kutoka kuzimu. Wana saini mikataba mikali na kuzimu. Watu hawa wanasaini mikataba mikali Baba. Sasa bila wewe, bila kuongozwa na Roho wako Mungu, tutapata tunaangamia, tutapata tunakaa na miungu ambayo itatutesa, ambayo itatufanyia mambo ambayo ni ya ajabu. Baba, tuongoze. Ninateka wakuu wa anga, ninateka roho zote za kuzimu, za kujitukuza, za kujiinua, roho zote zinazokuja kuzuia ujumbe huu usitoke, za kuchanganya, za kuleta mambo ya kwao na sio ya kwako Mungu. Ninazishika mateka, madhabahu yao ninayavunja, miungu migeni na ya choma na yateketeza kwa moto, mashera, mabahali, madagoni hayana umuhimu wowote, hayana umuhimu wowote, hayana chanzo yoyote katika somo hili. Baba, chukua usukani ili ukatawale. Baba, wacha Roho wako Mtakatifu akaendeshe kuanzia mwanzo hadi tamati, akawe nami. Ninamkaribisha afufuke ndani yangu, akatumie kinywa changu, akatumie masikio yangu, akatumie macho yangu kwa utukufu wako. Na ni katika jina kuna safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. So before niende nitawapa tu shuhuda kidogo ndio niingie kwa hili somo, bado iko related na hili somo. So nilipoamka nilikuwa rohoni, lakini nilikuwa tu nimeweka nyimbo za gospel, Bwana Yesu Kristo asifiwe, ama tenzi za rohoni. So nilikuwa rohoni bado. Ukiwa unaomba, ukiwa unasikiza gospel, nyimbo ambazo zinaleta utukufu kwa Mungu, au unasoma neno, ama unafuatilia shuhuda, yaani kufanya mambo ya Mungu yale ndio kuingia rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama mtu ajui, hiyo ndio kuingia ama kukua rohoni. So nilipokuwa ninatafakari uzuri na ukuu wa Mungu, nikisikiza gospel, nyimbo za Mungu, nyimbo za Injili, tenzi za rohoni, nilipata ujumbe. Mungu aliniwezesha kwenda pale kwa kioo nikajiangalia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuanzia kwa kichwa, kuna somo ambalo nimepreach kuhusu mapambo. Shetani anapokukosa katika mapambo yenyewe, anatumia hayo mapambo, hizo paa ama jewelry anazileta kwa nguo ama hata kofia ama viatu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mimi mwenyewe nilipojiangalia, ni Roho alitaka nijishuhudie mwenyewe. Ndio maana nasema Ninaporekodi pia mimi inabidi nikae nijifundishe. Kuna mambo ambayo siko kamili. Sisi wanadamu hatuko kamili. Kuna kitu tu lazima utajipata umo na ni lazima urekebishe, maana hatuna wakati. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So nikajiangalia nikapata kuwa niko na kofia ambayo hata haileti utukufu kwa Mungu, maana ina mapambo. Utaangalia tu hizo kofia iko kama hii, huwa napenda kuzivaa kama hizi, maana kufunga nywele mimi huwa sijuangi, lakini Roho Mtakatifu siku moja ataniwezesha na nitajua kujitengeneza. So ingine ndio hii. Nilipojiangalia niligundua niko hivyo, niko na mapambo. Nikashtuka, maana kuna roho kwanza iliniambia utaenda kuzimu. Sasa nilitaka nijue kwa nini naenda kuzimu. Bado niko katika kioo kile, kujiangalia kuanzia kwa kichwa mpaka chini. Dera lenyewe nililolivaa ni Gucci, ni brand. Na Mungu anatukataza katika Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ile ya pili. Alafu pia na Petro wa kwanza mstari ule wa tatu, sura ile ya tatu, sorry, mstari wa tatu, wanatukataza kuvaa nguo ambazo ni bei za bei, branded cloth. Mimi huwa naziweka za bei, branded cloth ndio huwa zinakujanga na bei ambazo lazima uuze shamba ama lazima ufanye kitu kikubwa upate fedha, yani dollars za kutosha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nilipojiangalia nikaona nimevaa dera la Gucci. Na sasa hapo ndio nilipata maarifa kuwa kwa kweli Mungu ananihakikishia. Ijapokuwa ninahubiria wenzangu, ijapokuwa ninarekebisha wenzangu, na je bado mimi niko katika mambo hayo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu ni mwaminifu, mpendo, unapomuita anakuonyesha. Unaona shetani alikuwa amenitia upofu. Sasa mimi niko kama chombo. Ninatumika na Mungu, but in the long way ninapatikana kwa haya makosa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani wakati mwingine hatakangi tugundue kuwa tuko na mistake ama kuna makosa ambayo tunafanya sisi wenyewe. Na ndiposa nakwambia mimi ninapohubiri hivi haimaanishi mimi ni mtakatifu sana ama mimi ni mkamilifu sana. So kuna vitu pia mimi yafaa nijitakase kwa damu kila mara, niombe msamaha, nijitakase, niache. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nikajiona niko hivyo. Sasa unaona hii Gucci, nitawaonyesha tu hizi nguo za Gucci. Hizo maalama si mazuri. Hii ni brand ambayo imesaini mkataba na kuzimu. Unaona mapepo wenyewe, hili ni pepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hawa ni mapepo wenyewe. So Mungu anatuambia katika Sefania, ukisoma sura ya kwanza mstari wa 8, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. So mimi nilikuwa nimevaa mavazi ya kigeni. Ndio maana Mungu aliniambia ukikufa utaenda kuzimu. Kwa sababu gani? Nimevaa nguo za kigeni na angeniadhibu kwa njia hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe mpendwa. So nilipoenda tena nje, huo ungali ushuhuda, sijaingia kwa somo, lakini ni part of somo tena. Nilipoenda nje nikaona mwingine amevaa hilo dera, mwanadada tu, lakini Mungu alinipa macho ya rohoni, nikaweza kuona pia kuna michoro ya Versace. Versace ni brand kubwa pia, imesaini mkataba na kuzimu, na pia hizo michoro ni za pepo, na pia pepo mwenyewe hujimanifesti. Kama hauoni pepo mwenyewe kuna alama. Sasa yeye ako pale pale, bado hizo ni miungu, hiyo ni roho ambayo iko katika vazi lile. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana Mungu anatuambia tuwe makini kwa kuchagua nguo, tuwe makini kwa kufanya haya mambo ya kuchagua vyakula vya watoto, tuwe makini, tusichagulie watoto wetu chakula ambacho kinawatia unajisi. Kuna vitu vingine mpendwa havitakasiki, utasema nitatakasa, lakini vitu hivyo vitakuja kuwapea madhara makubwa wewe kama wewe na watoto. Wewe kama mzazi jitahidi sana uavoid ama ujizuishe kununulia mtoto vitu kama hivi. Zuia tu.
Usiseme utatakasa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu akikwambia usile, kama vile alivyoambia Adam na Eva katika shamba la Edeni, msile. Haikumaanisha wanaweza tunda lile tunda wakalitakasa. No, Mungu akikwambia don't use, usitumie, ikuwe tu usitumie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hiyo nimemaliza hapo, nitaenda kwingine. Body and hand lotion, hizi lotion nataka kuambia chenye Roho Mtakatifu amenifunulia. Pia niko na lotion ambayo imeandikwa Sweetheart na kuna michoro pale ya mwanamke na kuna mwanaume, yani sweetheart ni kama wanandoa. Lakini Mungu alichonifunulia kuhusu hii lotion kitakushangaza, maana nilikuwa na wasiwasi nayo sana. Nilikuwa nataka Roho Mtakatifu anifunulie, maana natumia lakini roho yangu haiko pale. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu akakuja kunifunulia akaniambia ile ni roho ya kuingiza mtu. Kama sasa wewe ni mwanadada haujaolewa, utajipata unaingia katika uasherati, uzinzi. Kama wewe ni mwanadada pia wenye ndoa, katika ndoa utajipata ukitumia yale mafuta unakuwa na hamu ya kufanya mapenzi ama kwenda nje kuchepuka. Yani hiyo ni kazi ya hizo roho zilizochorwa pale, michoro ya mwanadada. Ule ni malkia wa kuzimu anaye shughulika na mapambo na hizi lotions na perfumes. So jinsi Mungu alivyonifunulia ni kuwa hiyo sio, haifai sana, na pengine utaona tu pale nitakuonyesha kidogo. So tukue makini pia na hizi lotions. Sio zote mbaya, unaweza takasa some, lakini ukiona za images mostly, jua hiyo ni roho na hiyo ni pepo. Inapoingia kuna madhara. Roho za uzinzi, uasherati, yani ndoto mbaya, utashtukia unaanza kuota kuwa unafanya mapenzi ndotoni. So hizo ni pepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Chagua sana unaponunua bidhaa ama lotions, usiende kwa lotions ambazo ziko na michoro. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hii ndio hii, unaona hii Soap and Glory Smoothies. Hii ni sabuni. Huyu mwanadada yuko uchi, unaona amevaa tu kibra na amevaa kipanti, chupi na bra. So vitu kama hivi ndio vinafanya vinaangusha watakatifu ama wateule wa Mungu katika dhambi. Shetani anapoona haja kushika mahali pale, atakuja avieke katika hizi sabuni, yani avifiche pale. Unadhani hii si huwa natumia na iweka tu kwa nyumba pale naitumia. Hapana, hii ni roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So anapokukosa kwa mavazi, anapokukosa huku na huku, anakuja anaweka kwa lotion ama sabuni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaona, hiyo ndiyo kazi ya adui. So Vanilla Bean Noel Bath and Body Works. Unaona hii ni sabuni pia, Shea and Vitamin E shower gel. Unaona hii shower gel hili ni huu ni muungu aka kagazeli kenye kamewekwa kama kamnyama hivi na trees za Christmas. Unaona hizo ni miungu, hizi ni maroho. Vanilla Bean Noel. Hizi ni zile brand kubwa kubwa ambazo zimesaini mikataba ya na kuzimu. So avoid bidhaa kama hizi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ingine ndio hii, hiyo roho ama muungu ndio huo huo pale tu juu. Gingerbread Late shower gel. Hizi sabuni za kuogea lakini ziko kwa liquid form, yani ni sabuni ya maji ya kuogea. Avoid sana unapoona michoro kama hizi, na hizi ni brand zile kalikali. Hizi vitu ziko expensive, lakini zimebeba roho ambazo zinaweza kukudhuru, zinaweza kuangusha kwa uasherati, tamaa ya ngono, uzinzi, kuchepuka na mapenzi ndotoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe unapotumia bidhaa hizi. So ingine ndio hiyo Snowy Citrus Swirl. Hii unaona kuna zawadi zawadi, vijizawadi zawadi, na ni shower gel, na bado ni hizi vile wana decorate hiyo nani Christmas tree, na tunakatazwa Christmas ni ya mapepo. Weso ujijazie pale.
Hii pia imedekoretiwa na imepambwa na hizo vitu za Christmas, vile wanapamba mti wa Christmas, na mti wa Christmas huyo Father Christmas ama ni nani, ni pepo. So unapoona hivi kimbia, usikaribie bidhaa kama hizi. Kuna hizi Prada, hizi ni candy lotion. Unaona huyu mwanadada ni pepo, ule malikia wa kuzimu ama spirit of Jezebel, malikia wa kuzimu ama malikia wa pwani anayeshughulika na mapambo na vitu vingine, anakuangusha kwa uzinzi na vitu zingine unapotumia products kama hizi Prada. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hii ni sweet girl perfume. To avoid sana maperfume yanatoka katika majini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Police to be. Unaona kuna fuvu hapo. Fuvu hapo sasa umeweka kwa nyumba hii, roho itakudhuru. Hii roho itakuotesha ndoto mbaya, utaanza kuota unakimbizwa na watu, utaanza kuota unafanya mapenzi katika usingizini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuache vitu kama hizi wapendwa. Ingine ndio hii Chupa Chups. Chupa Chips smoothing hand and body lotion. Unaona kuna malikia wa kuzimu pale, kuna roho pale, unaiona ile ni pepo, hilo ni jini. Unapotumia vitu kama hivi vinakuangusha katika mambo ama majaribu niliyo kutangulizia pale mbele. Kio kama hiki, hiyo star, hii star sio nzuri, ni alama ya kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ina maana yake katika ulimwengu wa rohoni wa giza. Wachana na vioo kama hivi. Unapotumia wachawi watakuandama, kuzimu itakuwa ni rahisi kukusoma mahali huko, maana uko na alama zao, na tena imepambwa kwa lulu na dhahabu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii kioo iko na jewels ambayo ni mapambo, na hatupaswi kutumia kitu, hatutakiwi ama haitupasi, haitufai tutumie vitu ambavyo vina mapambo. So avoid things like this. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna zingine sasa ni fairness face wash. Unaona, kuna zingine hii lemon ni bleaching agent. Mimi ni shahidi, nishawahi itumia. Anything yenye imeandikwa limau ni bleaching agent, inakubadilisha sura yako. So hii unapojiosha nayo hii ginger, Garnier Skin Naturals Light Complete, hii inaosha uso, inakubadilisha uso. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ndio hiyo hiyo moja. Feeling Beauty Oil Absorbing Mint Clay Mask, ndio hizi hizi. Skin Active, ndio hizi hizi. Hizi zinakubadilisha uso. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So avoid sana kutumia vitu ambavyo viko na limau, iwe face cream, iwe nini ya kuosha, scrub ile ya kuosha uso. Avoid, osha tu uso wako na maji na sabuni ambayo ni ya kawaida, mpendwa, maana shetani hutushikia kwa vitu vingi. Tunaweza sema hiki ni kizuri maana Mungu amekataa hiki, lakini tunaweza tumia hiki. Hapana, usitumie kitu kama hicho. Ni mtego, ni mtego. Hivi ni vitu vya kigeni. Tusivae mavazi ya kigeni, tusitumie vitu vya kigeni. Hiyo ni mlango, tunafungua mlango wa shetani kutudhuru ama kutuingililia na kutufanyia vituko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So viatu kama hivi pia unaona ni mapambo. Katika ulimwengu wa rohoni utaonekana umevaa tu mapambo. Waona hivi ndio tunakatazwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ingine ndio hii. Hiyo iko na mapambo. Hii pia iko na mapambo. Hii pia iko na mapambo. Katika ulimwengu wa rohoni unaonekana uko na mapambo. Haya, hiyo Versace ndio hiyo. Kuna mwanadada ambaye Mungu amenifungua macho, ambayo niliwaambia nikaona ako na hiyo nguo na ni dera. So pia angalia makini, kuwa makini sana pia na madera. Na hizi pia nguo za mtumba zimeanza kuiga hizi brands kubwa kubwa, wanaleta hizi vitu zao sasa kwa hizi products zao.
Wengine ni kampuni tu ndogo nzuri zinatengeneza manguo ya kawaida, lakini kwa sababu wameona hiyo ni brand kubwa, so hawajui the things behind it. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. So wale wanachukua tu hiyo mchoro, huo mchoro tayari ama hiyo figa tayari wanaleta kwa nguo zao, na hapo hilo pepo linaingia. Mahali unaliita ama unalieka, hilo linakuja pale pale. Haijalishi ni kampuni ndogo ambayo imeiga tu, haijalishi ajui ama anajua, bora umetumia hiyo alama, hiyo kitu itakufuata. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ndio hiyo hiyo Versace, huyu ni pepo mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wapendwa, karibuni sana tena wakati mwingine. Nasema ni asante kwa kunifata hadi tamati. Ubarikiwe sana, Mungu akakubadilishe na akakusaidie katika maisha haya ama safari hii ya wokovu ama ya kupitia njia nyembamba. Japokuwa si rahisi, sio jambo jepesi jinsi tunavyofikiria, lakini tukiwa na Roho Mtakatifu, yeye atatusaidia, atatufanyia mambo kwa mepesi. Ubarikiwe sana sana. Amen.